Haya maeneo ya hifadhi yamekuwa ni matusi kwa viongozi, yamekuwa ni matusi kwa watendaji, yamekuwa ni matusi kwa wananchi. Kila siku wanalalamika maeneo yao yanavamiwa, lakini siku ya mwisho amani, amani, amani ni jambo la msingi sana katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la Embolie Mutangos ni eneo ambalo tumeanza kutukanwa sana sisi hasa viongozi, na ni eneo ambalo lilileta shida sana huko nyuma na sasa lilikuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvamizi umeanza kuingia Embolie Mutangos na DC ametoa notice, lakini ile notice ya DC aliyoitoa inategemea viongozi wa serikali za vijiji wakatekeleze ile notice. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikupe taarifa, waliomaliza Embolie Mutangos ni viongozi wa serikali za vijiji zenyewe ambao wanategemea wakatekeleze agizo la DC. Yaani mtu achukue hela mtu aende Mutangos alafu kesho akamkamata. Ni changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti wangu. Viongozi wengi ukienda Kimana, ukienda Donamerok, ukienda Kinua, ukienda Leru, ukienda kule upande wa Lotepesi, ukienda Ngusero Sidan, waliofanya kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wamesha intervene ndani ya hifadhi ya Embolie Mutangos ni viongozi wa serikali za vijiji wenyewe, na ndio wanaotegemea wakatekeleze agizo notice ya DC ya siku 14 ya watu kuondoka. Haya, kesi ya Ngedere unapeleka kwa nyani, atafanya hiyo kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuja tukaiomba serikali tusaidie kutafuta wadau wawekezaji wa carbon katika maeneo ya Suledo pamoja na maeneo ya Mutangos ili tutengeneze kamati ambazo ziko strong zinazoweza kusimamia yale maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile swala la carbon limekuwa delayed sana mpaka tumeona sasa wale ambao walikuja kuonyesha interest ya kuwekeza kwenye lile pori kama vile wanasuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kusimamia haya maeneo tupate kamati zinazosimamia haya maeneo. Kamati ya Suledo iwezeshwe isimamie haya maeneo. Kamati ambayo tulipitisha kwenye hili baraza la kamati ya Embolie Mutangos iwezeshwe na ipitishwe isimamie Embolie Mutangos. Tutakwenda kuwa na eneo salama kuliko kupiga kelele kila siku, na wale tunaowapigia kelele ndio wanaouza maeneo ya hifadhi ya Embolie Mutangos. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeomba baraza lako tukufu hili litusaidie. Ikiwezekana ikifika mwishoni mwa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi wa 11, kama wale wadau wa carbon hawajaja kuwekeza Embolie Mutangos na Suledo, tupeleke kwenye carbon ya Makame wawekeze pale ili tuweze kulinda maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusionyeshe interest katika masuala ya kuchafuana. Mimi Embolie inanichafua sana, na watu wanachafua, wanasema diwani ameuza Embolie Mutangos, lakini diwani hana ardhi. Na mimi siwezi kumkamata mtu Embolie Mutangos, siwezi kushtaki. Mwenye mamlaka ya kushtaki kwenye kijiji ni mtendaji wa kijiji na serikali yake. Serikali na watendaji na wengine wote ndio walioka Embolie Mutangos. Ni lini watakwenda kusimamia haki kuhakikisha eneo la hifadhi linakaa salama? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana, mimi nasikiliza baraza lako na unisaidie wewe. Ikifika mwezi wa 11 hakuna wawekezaji, mimi nitaenda kuwatafuta hata kwenye ofisi ya makamu wa rais. Serious. Hatuwezi kuwa na maeneo ya kutukanwa kila siku ambayo yalishakaa salama, lakini sasa hivi watu wanaingia ingia ovyo ovyo, lakini wale ndio wenye mamlaka ya kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, lakini naomba baraza lako tukufu tusaidiane, kwa sababu haya maeneo ya hifadhi yamekuwa ni matusi kwa viongozi, yamekuwa ni matusi kwa watendaji, yamekuwa ni matusi kwa wananchi. Kila siku wanalalamika maeneo yao yanavamiwa, lakini siku ya mwisho amani, amani, amani ni jambo la msingi sana katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe.